Nikukumbushe tulikuwa na duka sisi nikiwa mdogo, na hii duka si kama sahii nilipa na M-Pesa most of the transactions, sijui pochi la biashara and stuff. So ulikuwa unapata most of the time kuna pesa pale kwa duka. So na wakati kuna pesa majaribu ni mengi. Na nipeane tu disclaimer kwa hii video yangu nisisikie mtu akiniita mwizi. Just a disclaimer, nisisikie mtu akisema nilikuwa mwizi. Mimi sikuwa mwizi. Just a disclaimer. So wakati kuna pesa na iko in open place, majaribu ni mengi. Na ni coins, unasema hizi coins ni nyingi. Shilingi, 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 shilingi 5, shilingi 20, shilingi 10, manoti za 50, 100, 200, 1000. Sasa hizi zote mama hawezi jua nikitoa kobole. That was then when chipo mwitu ilikuwa shilingi 5, so sijatoa mingi. Hii hata haiwezi affect kazi kwa duka. Na saa hizo si kobole tu. Nimetoa kobole na nimetoa switi mbili juu lazima nikabribe mtu hapa nje anipeleke tukabai chipo. So nikichukua switi mbili niende nimpe moja, nikule moja, alafu tubai chipo, nimpe piece mbili. Hata ukimpea moja yeye bora amefurahia alionja. So siku moja nimetoka tu vizuri, nimechukua, sijasema kuiba, nimechukua tu kobole yenye ilikuwa inahangaika hangaika hapo kwa duka. Hiyo carton tulikuwa tunaekea. Katoka tu pole pole na haikulia, haikusikika, hata ungejua nimebeba pesa. Nilitoa tu, haungesikia, ungejua. Na haikufaa isikike. Nikatoka on a Sunday afternoon. Ninajua vizuri mom yuko busy, alikuwa pia na kibanda, so dad yuko, yeye alikuwa analala most of the time, rumba imeshika huko akisikiza Fred Obachi Machoka. So mi najua hapa niko safe. Nikatoka kwa ile mlango. Unajua ukishapita ile mlango kama hujaitwa unajua uko sawa, lakini ukiitwa na uko nayo kwa mfuko utapatikana haraka sana. Nikatoka na ile shilingi 5 yangu, nikaenda nikanunua chips mwitu ya shilingi 5, na ilikuwa nyingi. Kaekewa mpaka tomato sauce na chumvi. Alafu unajua haikuwa na toothpick. Ni ile unafinya finya unakulia kutoka kwa kona ya karatasi. Nimeiwekewa, nimelipa. Sasa hapa kuwa makini sana, nimeiwekewa na nimelipa. Niliacha baba amelala. Niliacha mama kwa shughuli zake. Shetani ni nani? Sijui ni nani aliita baba yangu akamtoa kwa nyumba ati akuje wakutane. Sasa hata mtu hawezi kula chips yake na amani. Nimemaliza tu kulipa hivi nikapewa ile chips. Nikienda kugeuka hivi. I guess mshajua. Baba yangu ndio anatokea huko. Unajua instinct ya kwanza, adrenaline ya mwili inakwambianga iweke hivi ufiche. Not me. Sifichi. Nikatembea tu na ile chips yangu majestically na tukapitana. Tunapitana na baba. Anaenda hivi na mimi ninarudi kwa nyumba. Nimenunua chips. Sifanyi kazi mtoto wa wenyewe. Sifanyi kazi, sina pesa, sikumuomba baba, sikumuomba mama. Lakini niko na nini mkononi? Chips. Sijatumwa na mtu. Ni yangu. Kwa sababu kwanza shida ni ilikuwa ukishawekewa kwa karatasi unakuta hauwezi hepa juu unaianzia hapo, unaanza kukulia hapo. Ukilipa hivi, ukishamlipa hivi, ya kwanza iko kwa mdomo. So huwezi sema si yako na ushakula. Kapitana nikaenda, unajua hii ni kumaanisha kutoka mahali nimenunua mpaka nifike kwa nyumba inafaa kuwa imeisha na nikuwe nimejipanguza mdomo pasijulikane nilikula chochote. Hey. Lakini sasa hii iko na evidence, dada shaniona. Sasa naenda kukataa aje sikukula. Na ameshaniona hadi nimeonja, so ni yangu. And one thing with my dad, he's never that, si ule wa mara haraka, hata hakuuliza. Actually tulipitana like nothing has happened. Nikatoka nikaenda.
And he never spoke to date. Dad never spoke about that thing. Na imenisumbua sana. Juu nashangaa sasa anafikiriaje? Si hata basi kama asemi. Siambie mam, niulizwe nijue walijua. Sasa unajua uko being guilty ni kitu mbaya. Nimeiba. Niulize. Dad, nimeiba shilingi 5. Come on. Niulize. Uliza hii pesa ulitoa wapi? Mama yako ndio alikupea? Juu mimi sijakupea. Hey, hiyo kitu inanisumbua sana mpaka wa leo. Lakini ukiwatch one of my videos, kuna video nilielezea nikiuliza kama kuna age ya wizi kwa watoto. Kuna ile period yenye mtoto anaiba sana, asiporekebishwa wakati huo. Imagine kama singewahi rekebishwa, cause kuna siku kiliniramba, siku zangu 40 zilifika. Siku 40 zilifika, and I tell you it was not easy. Kiliniramba na hakikunirambia nyumbani. It happened, ilienda, ilikuwa ni kesi ilienda mpaka shule. So ndio maana hii ilinisumbua. Hii ilikuwa ni kabla nipatikane. Ilinisumbua kwa sababu ni ama baba alikuwa na dada alikuwa anangoja ulimwengu inifunze. Nikiiba ama nikifanya makosa, tafadhali niulize. Sometimes hizi vitu, mbona nifanye makosa alafu unyamaze? Kwanza hata ninafaa nimlete atuelezee mbona hiyo siku vile alinipata nimeiba. Okay, sawa, yeye alikuwa haulizi, si angeambia tu mama basi niulizwe. Anyway, that was it. Karibu chipo mwitu ifanye kinirambe na nikobole tu yenye ningeomba ninunuliwe, lakini nikaona hii pesa iko tu hapa na ni nyingi. Yeah. Anyway, thank you so much for always watching my videos, subscribing and commenting and sharing. Kwa wale wenye mjai comment, si leo mcomment hapa. Tuambie wewe uliiba nini, kwa sababu mimi nayo ya chipo singengoja kuwaitisha wazazi. Niliona niji sponsor, niji spoil. See you in our next video.